Ahmed, klabu ya Simba mpaka sasa kuanzia mchakato ulivyokuwa wa kumtafuta kocha mkuu mpaka sasa hivi kasema kwamba bwana kocha ameshapatikana, lakini kwenye swala la kumtambulisha na kutaja jina lake, hapo ndipo kwenye ukakasi. Huu ukakasi unatokea wapi?
Sio ukakasi Jen, ni mipango ya club, ni mipango ya taasisi. Utafika muda tutamtangaza. Kinachoendelea hivi sasa ni michakato ya ndani ya klabu kumaliza mchakato wa kumpata kocha, na baada hapo tutamweka hadharani. Wakati Mpenja anataka kukuajiri wewe, hakutangaza ile day one kwamba namtaka Jeni. No, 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 no. Alifanya michakato ya ndani ya siri, baada ya muda akaachia mtandaoni kwamba nimemchukua Jen. Kwa hiyo na sisi tupo kwenye mchakato wa ndani, lakini kitu naweza kuhakikishiwa na Simba kwamba tayari kocha ameshapatikana na ni very big coach, coach fulani mkubwa hivi mwenye maarifa, mwenye CV na mwenye uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo lini tutamweka hadharani? Ni very punde tutamweka hadharani na mashabiki wote wa Simba watamuona kocha wao.
Kocha wa dunia.
Kocha wa dunia anafundisha huyo. Yaani hata kama hujui boli utajua.
Simba imeamua inashusha kocha wa dunia, lakini pia tumemwona Moses Phiri ambayo katika mitandao ya kijamii hususan kule Instagram tuliona wanasema kwamba mchezaji ambaye anafunga magoli ya, wanasema magoli ya kutisha.
Uzuri wa Moses Phiri ni mshambuliaji ambaye amekamilika. Anafunga kushoto, anafunga kulia, anafunga kwa kichwa na ana uwezo mkubwa wa kudribble, akapiga chenga watu hata sita akafunga. Na hilo sio swala la kuhadithia. Alikuja mwaka jana hapa kwenye bonanza la timu fulani hivi akawafanya vibaya vibaya mno, watu wakagalagala kwenye nani, kwenye penalty box ile, kama anapiga anapindua, huyu amelala ameamka, sijui umeelewa. Alifanya balaa kubwa. Huyo ndo Moses Phiri, ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa kweli kweli, ana uwezo mkubwa kichwani, ana uwezo mkubwa mguuni, ni mchezaji ambaye amekamilika. Anakuja Moses Phiri hapa nyumbani Tanzania, ameshafanya balaa kubwa sana kusini mwa Afrika huku, wanamfahamu vizuri. Sasa ni muda mwa Afrika Mashariki huku Moses Phiri kuja kuwasha moto. Nasi tuwaambie tu wana Simba, tumuombee dua Mwenyezi Mungu amkinge Moses Phiri wetu, na ligi ikianza balaa kubwa linakwenda kutokea.
Kaenda kuaga kidogo kwa nyumbani.
Kaenda kuaga, kusalimia na kuwatambia Wazambia wenzie kwamba amejiunga Simba Sports.
Haya, Moses Phiri ameenda kuaga, kusalimia, lakini pia kaenda kutamba kama vile ambavyo umemsikia msemaji wa CAF. CAF ishaisha hii.
CAF haiwezi kuisha, hiyo ndo basi ishakuwa title yangu, kwa sababu tunashiriki mashindano ya CAF hivi karibuni na yapo karibuni tu hapo mwezi wa 8. Kwa hiyo huwezi tena kubadilisha jina, kwa ni msemaji wa CAF milele.
Watu walidiskasi sana ile. Ahmed Ally kasema kuna vilabu ambavyo vitaingia kwenye mashindano ya kimataifa mwezi wa 8 na vitatoka mwezi wa 8 huo huo. Hii vipi, tuweke sawa?
Kufika tarehe 21 katika timu 4 za Tanzania ambazo zitakuwa zimeingia kushiriki michuano ya Afrika, kuna timu zitakuwa zimeshaondolewa hapo kufika tarehe 21. Sababu mechi zinaanza tarehe 12, 13, 14, mechi za mkondo wa kwanza. Mkondo wa pili ni tarehe 18, 19, 20. Tarehe 21 tukiamka kuna watu wako out of competition.
Kwa nini unaamini hivyo Ahmed?
Uwezo na ubora.
Kwa kuna timu hizo nne hakuna wenye wachezaji wakali zidi ya Simba.
Wapo zidi ya?
Wanaowazidi wa Simba huko.
Sasa Simba usidiscuss. Simba tunaanza mwezi wa 9 huko. Useme Simba michuano ya kimataifa tunaanza mwezi wa 9 Septemba huko. Hawa wengine ndo wataanza huku Nasar School. Na hawatoboi hiyo hiyo Nasar.
Si ndio nasema kwamba hizi timu nne hawana wachezaji wakali kama wa Simba kule?
Wanaweza wakawa wana wachezaji wazuri kuliko Simba, lakini hawana wachezaji wa kushiriki mashindano ya kimataifa.
Jamani.
Na kuhakikishia
Pape Ousmane Sakho yuko vizuri huko? Akunyunyiza.
Pape Ousmane Sakho tunamuenjoy.
Amepewa kazi fulani na Matola hivi ya kutufurahisha mashabiki wa Simba, ya kumwagilia mioyo yetu. Anafanya kazi nzuri Pape Ousmane Sakho, anacheza kushoto, anacheza kulia, anacheza katikati. Afu goli alofunga Pape Ousmane Sakho juzi dhidi ya KMC ndio goli bora msimu huu. Yes, zilipigwa touch pap pap pap, akaachiwa na Kibu akaja akafunga. Magoli mengine anafungwa vile pia pap, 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 lakini goli ambalo limefungwa na Pape Ousmane Sakho, unaona ile pattern, umeona yani boli inahama, unajua football inatembea. Ni ndio goli bora msimu huu. Nenda kaliangalia vizuri utathibitisha.
Lakini pia niliona kama si jana hivi juzi kama sikosei, ulizungumzia ile kapo ama chemistry ya Pape Ousmane Sakho na Peter Banda. Ni watu wa namna gani? Kwa sababu niliona uliandika kitu pale kirefu hivi, nikasema nikikutana na semaji bwana nitamuuliza kwa namna ambavyo anawafahamu na anavyoona wanavyoishi wale vijana.
Watoto wa form 1 wale. Kuna kundi kubwa la unajua kwenye jamii lazima kuna kwenye kundi kubwa la watu kuna vikundi vingine vidogo vidogo. Sasa ndani ya klabu yetu ndo kuna kikundi cha Sakho na mwanae Banda. Walipo wapo wote pamoja, alipo Banda yupo Sakho, wanaelewana, wanazungumza lugha moja. Kuna wakati mwingine hicho kikundi huwa kinaongezeka, anaongezeka Jimson Mwanuke, anaongezeka Israel Patrick Mwenda, kuna wakati anaongezeka Kibu. Ni kakundi kadogo hivi ambacho huwa tunakaita kakundi ka form 1.
Lakini mbona wanachaguana ambao ukiangalia mili kama inafanana fulani hivi?
Maana form 1. Sasa unataka Wawa awe na urafiki na Sakho.
Ushawahi kusikia stori zao wanazozipiga?
Kiukweli hapana, lakini most of the times huwa wako wenyewe tu, mkiwa airport, mkiwa kwenye gari, wako wenyewe tu wanazungumza. Sijui wanazungumzaga nini in fact, lakini muda mwingi wapo wenyewe tu. Unajua ili hicho kikundi kiwe lazima muendane. Unajua leo hii Kennedy hawezi, yani mshikaji wake akawa nani Jimson, yani inakuwa yani kama mtu na mwanae hivi, unajua yes. Kwa hiyo Jimson mshikaji wake anakuwa Israel Mwenda, vitu kama hivi, yani wale wenyewe kwa wenyewe ndo wana kundi lao hilo. Kwa hiyo unaweza ukaona hata uwanjani tazama mechi hizi mbili, rudia mechi ya Mbeya City, baada ya Peter kufunga goli alimkimbilia nani? Alimkimbilia Sakho, na Sakho alikuwa very happy, unamwona anafurahi kweli kweli kwa sababu mshikaji wake amefunga. Na hata juzi baada ya kufunga goli Sakho akaenda kushangilia tena yeye na Peter Banda. Kwa hiyo ni marafiki wa karibu sana, ni marafiki wa karibu sana, na sisi tunawaombea dua urafiki wao uwe na kheri. Msimu ujao anakula winga Sakho, anakula winga Banda, hatari hiyo.
Haya, hatari hiyo. Chochote sasa Ahmed na washabiki wa Simba Sports Club, lakini pia wadau wa soka kiujumla.
Wadau wa soka ni hasa wa Simba, niwaambie tu kwamba Alhamis tuna mchezo wetu wa mwisho ambao tunacheza katika uwanja wetu wa nyumbani hapa Dar es Salaam, na mchezo huo tumeupa jina la Goodbye Home. Mchezo huo utakuwa ni maalum kwa ajili ya mashabiki wa Simba kuwaaga wachezaji wa Simba, na wachezaji wa Simba kuaga mashabiki wa Simba, na viongozi wa Simba kuaga mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ni goodbye home. Nataka kutengeneza atmosphere fulani hivi ya kirafiki sana ndani ya uwanja siku hiyo. Na katika siku hiyo kutakuwa na tukio very special ambapo CEO bora kuwahi kutokea Tanzania Barbara Gonzalez atazunguka uwanja mzima majukwaani, sio chini kwenye tunnel, majukwaani kwa ajili ya kuwashukuru mashabiki wa Simba na kusema asante, na atatembea point kwa point. Point ya kwanza itakuwa ni kuwatembelea Mpira na Maendeleo. Mpira na Maendeleo ni wale ambao huwa wanashangiliaga muda wote mpaka half time, haijalishi tumefungwa tumefanyaje, wenyewe huwa wanashangilia tu. Atakwenda pale kwenye Mpira na Maendeleo na kuambia asanteni, tukutane msimu ujao. Akitoka hapo atakuja hapa VIP, atakutana na wekundu wa Terminal, atawasalimia pale, Atawaambia asanteni. Atashuka chini kidogo hapa, atakutana na Mpira Pesa, atawashukuru, atawaambia asanteni kwa kutuunga mkono msimu mzima. Akitoka hapo atakuja hapa VIP, lakini muda huo anakuwa anapita chini ya kwenye viti vya uwanjani pale, huku anapunga mikono. Atakuja hapa kwa wazee wa kumwaga maji, maarufu jina hilo, atakwenda kuwashukuru na kuambia asanteni kwa kutunga mkono msimu mzima. Baada hapo atahama kidogo, atakuja kwa wazee wa kapu la magori, atakwenda kuwashukuru na kuambia asanteni kwa kutuvumilia, asanteni kwa kutushika mkono msimu mzima. Mashabiki wetu msimu huu wanastahili heshima sana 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 sana. Katika nyakati ngumu ambazo tumepitia bado tumeendelea kuwa nao. Katika nyakati ngumu ambazo timu inafanya vibaya bado wameendelea kusimama na sisi. Si jambo dogo mashabiki ambao wameshazoea raha, alafu ghafla raha zinakatika, ghafla wanakosa ubingwa, bado wanabaki kuwa na nyinyi. Hakika CEO anastahili kuwazungukia wote na kuwashukuru moja moja. Na baada hapo sasa atashuka chini pale, atakabidhi zawadi kwa mashabiki wa Simba, na zawadi hiyo itakabidhiwa kwa shabiki mmoja ambaye tutamteua siku hiyo. Atapewa zawadi ambayo imeandikwa asanteni wana Simba. Atakabidhiwa jezi, CEO atapiga makofi. Mara baada hapo ataelekea uwanjani, ataelekea VIP kwenda kuangalia mechi. Hilo ndio tukio maalum la siku ya Ijumaa, la siku ya Alhamisi. Lakini vile mbona nataka kuondoa maiki?
Naiweka.
Umechoka?
Naiweka uendelee. Mimi sijachoka. Mimi nataka hata tuendelee mpaka kesho kutwa.
Tuko vizuri. Na siku hiyo sasa ni festival, ni siku ya sherehe kwetu. Kila mtu anapiga nyimbo yake. Anapiga Harmonize anapiga, anapiga Diamond anapiga, anapiga Kiba anapiga, anapiga Mbosso anapiga, anapiga Zuchu anapiga, anapiga sijui nini, yani hivyo, yani sijui unaelewa Inakuwa wembelu wembelu, yani mwanzo mwisho tunashangilia, tunaimba, tumeona bana. Kwa hiyo itakuwa ni festival, ni furaha kwetu mashabiki wa Simba kumaliza msimu nyumbani na kuwashukuru mashabiki wetu. Baada ya hapo tutaelekea Mbeya, tutawashukuru mashabiki wa Mbeya, tutaelekea Songea, tutawashukuru mashabiki wa Songea, na baada ya hapo wachezaji wanaelekea zao mapumziko na mashabiki tunapumzika, tunajiandaa kwa ajili ya kuisubiri jezi mpya Simba Day pamoja na msimu mpya kuanza, ambao huo sasa
Itakuwa balaa.
sio tu balaa, ni balaa tena.
Anasema sio tu balaa, ni balaa tena. Na kama ambavyo umeweza kusikia hiyo ratiba, bwana, mmepewa heshima yenu washabiki. Sasa hii sijui itaangukia kwa nani, maana watu hapo sijui, unajua kuna ile kujiuliza, sijui itakuwa mimi, sijui nani. Tumalize na klabu yangu, kampeni yenu.
Kuhusu ile zawadi.
Ile zawadi simesema mnamteua, na maana huyo mnateua nyinyi sasa huku, si ndivyo?
Na wewe unashauri vipi, tuweke wazi hapa hapa au tusubiri siku ya tukio?
Tupe bwana exclusive hiyo. Tupe bwana, nani shabiki gani huyo, ili na sisi tuanze kupima huku. Huyu anastahili. Unajua kuna ile tunajiuliza Huyu kuna vigezo gani vimetumika, nani tuweke
Basi tuiache surprise. Sawa bwana Lakini haina maana ni shabiki bora kuliko wengine, lakini tunaamini italeta mvuto kwa kumkabidhi yeye. Na ni jezi lakini ni kwa ajili ya wanasimba wote. Ni kwa sababu haiwezekani kuwakabidhi wote kila mtu jezi, haiwezekani. Na tungekuwa na zawadi nyingine tungeweza kuwapa, lakini alama yetu ni jezi, ni Simba. Kwa hiyo tutaandika pale asanteni wana Simba, CEO anamkabidhi huyo mtu.
Vigezo ya kuangalia kumtambua huyo shabiki kwamba huyu anastahili.
Huyo ni mwakilishi wa mashabiki bora wa Simba tuliokuwa nao msimu huu. Yes.
Haya sawa Ahmed, umeeleza vizuri.
Yaani naweza nikakuchagua hata wewe ukaja kupokea kwa niaba ya mashabiki wa Simba.
Vizuri tu, haina shida.
Basi karibu sana.
Haya, tumalize na klabu yangu ambayo hapo mwanzoni ilikuwa kampeni ya nani zaidi mtaani. Baada ya kujiondoa mmebaki sasa na kampeni ya klabu yangu. Tulishuhudia Jumatano wiki iliyopita ilikuwa ni siku ya kupiga kura kwa wanawake wa Simba Sports Club, lakini Jumatatu ya wiki hii mkasema kwamba ni siku ya kupiga kura kwa wanaume wa Simba Sports Club. Mpaka sasa nani kamzidi mwenzake kwa wanawake na wanaume?
Katika hali ya kushangaza sana. Katika hali ya kushangaza sana bwana, wanaume wamezidiwa kwenye kura na wanawake. Inashangaza, lakini ndio ukweli kwamba wanawake wana nguvu.
Tanzania hii na duniani kwa ujumla. Wanaume wamepiga kura za 5,347,300 732, wakati wanawake wamepiga kura za 6,238,606. Kwa hiyo wanawake wamebuka kidedea kwenye hili. Sasa inawezekana kwa sababu kuna wanaume vile vile waliwapigia wanawake.
Aha, waliwapiga kura?
Kwa mfano mimi naweza nikampigia mke wangu, mama yangu, dada yangu. Kwa hiyo automatic kura za wanawake zimekuwa nyingi.
Unajitetea eh? Wanawake wa Simba Sports Club popote pale mlipo, tembeeni vifua mbele, alafu mjipige pige mseme sisi ndio wanawake wa shoka, tunaweza, tumewagaragaza wanaume wa Simba Sports Club. Bwana Ahmed, mimi nikushukuru sana.
Asante, lakini kampeni ya klabu yangu bado inaendelea na hivi sasa tunashindana wenyewe kwa wenyewe. Tumefanya hilo shindano la wanawake na wanaume. Tuna muda si mrefu tunatoa hapa takwimu kwenye mitandao ya kijamii, of which naamini wanaume wataomba kuongezwa muda ili wafanye comeback. Lakini hivi sasa tunafikiria kufanya shindano la mkoa kwa mkoa. Tunaangalia sasa muda kwa sababu shindano hii awamu ya kwanza inapaswa kuisha tarehe 3 ya mwezi wa 7. Kwa hiyo tukifanya mkoa kwa mkoa na tuna mikoa mingi, inaweza ikawa shindano likawa refu, au la tufanye kanda kwa kanda. Aidha tunaanza nyanda za juu kusini, tukitoka hapo tunakuja kanda ya pwani, kutoka hapo kanda kaskazini, tukitoka hapo kule nini kule Ziwa Victoria inaitwaje kanda yao kule? Kanda ya Ziwa.
Kanda ya Ziwa.
Tunaangalia which one itakuwa nzuri na tutaingiza kwenye mpango muda si mrefu.
Mimi nikushukuru sana Ahmed na asante kwa muda wako.
Asante sana. Karibu tena.
Haya ni meneja habari na mawasiliano kutoka Simba Sports Club Ahmed Ally, ambaye tulikuwa tukizungumza naye hapa mambo kadha kadha kuhusiana na klabu yake ya Simba. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kaboga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala na Shell ya Big Bone. J Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori na vifaa, lakini pia mashine aina ya XCMG.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.